Tena mwana michezo, tukujuze yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani ya soka la Tanzania, lakini bila kusahau yanayojiri katika nje ya soka la Tanzania. Kubwa katika dawati letu la kimichezo hapa Tanfootball tunazo taarifa. Mchezaji na mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara, pia mchezaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara na mfungaji wa goli bora katika NBC Premier League, Fiston Kalala Mayele amerejea kutoka katika majukumu yake ya timu ya taifa ya Kongo. Fiston Kalala Mayele amekutana na mapokezi makubwa sana katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mara baada ya kutua tu. Alikutana kwanza na familia yake, mke wake akiwa na watoto wake, lakini bila kusahau tuzo zote ambazo aliweza kushinda katika msimu wa 2022 2023 zilikuwepo katika uwanja wa Taifa. Na wakati Fiston Kalala Mayele anarejea katika ardhi ya Tanzania, amepishana na kocha mkuu Nasreddine Nabi akiwa airport kuondoka kuelekea Tunisia kabla ya kuianza safari kuelekea South Africa kwenda kumalizana na Kaizer Chiefs. Kwa maana Fiston Kalala Mayele waliweza kuteta mawili machache na kocha Nabi, na kisha kubwa zaidi ni Fiston Kalala Mayele kumtakia kila laheri kocha Nasreddine Nabi huko aendako, kwa maana kama unavyoona katika picha hapo zinakuonesha kuwa Fiston Kalala Mayele kwa sasa yupo katika ardhi ya Tanzania, na mara baada ya hapo ataondoka kuelekea Zanzibar kwa ajili ya mchezo wa hisani, na akitoka Zanzibar atarejea Morogoro kwa ajili tena ya mchezo wa hisani ulioandaliwa na timu Kibwana na timu Jobu. Hivyo basi taarifa zote za kimichezo ziko hapa katika dawati letu la kimichezo. Haya yatakuwa ni mapokezi bora na msimu bora kabisa kwa Fiston Kalala Mayele kukutana nayo katika uwanja wa Taifa. Kumbuka siku ya tuzo ambazo zilitolewa Tanga hakuwepo. Hivyo basi mke wake alichokifanya amemsurprise na tuzo zote ambazo alichukua usiku ule wa tuzo amekutana nazo uwanja wa Taifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati anakanyaga katika ardhi ya Tanzania akirejea kutoka kwenye majukumu yake ya timu ya taifa. Hii ilikuwa ni furaha shangwe kwa Fiston Kalala Mayele, kwa maana ndiye mfungaji bora, ndiye MVP, mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC na ndiye mchezaji aliyeshinda goli bora la msimu. Kwako studio. Je, Fiston atafanikiwa kumalizana na Young Africans ili aweze kusalia katika msimu ambao 2023 2024 katika kikosi cha wananchi, ama amekuja na yeye kuchukua thank you, msemo maarufu ambao unazidi kuendelea kutembea katika vilabu vikubwa Simba, Yanga na Azam, ambao wao sasa hivi ni mwendo wa thank you, thank you, welcome bado. Je, Fiston Mayele na yeye atakutana na mkasa huo? Lakini pia Fiston alinukuliwa akisema kwamba watu wengi sasa hivi wako wanasubiri thank you ya kwangu, lakini yeye ameachia swala hilo, uongozi ndio utamaliza kila kitu.